Mwanaume ana miaka 18 na msichana ana miaka 18, wakaamua kukutana kuanza mahusiano. Kisheria hawajafanya kosa lolote kisheria, ila kosa litakuja kama chini ya umri ambao umewekwa kisheria. Sasa katika mahusiano yao hayo wanavyoishi, wamechuma nini, wanafanya fanyaje? Sasa hapa kipindi huyu mwanamke au mwanaume anaingia kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwa maana ya uchumba, waliingia kwa lengo gani? Hapa nataka tuelewane vizuri. Waliingia kwa lengo gani? Kama mimi nakufuata wewe na mimi nakufuata wewe, natumia mbinu yangu kuweza kukupata, lakini sijaingiza swala la ndoa. Tunaona vizuri, sijasema mimi nataka nikuoe, ila mimi nataka tukuishi na wewe, labda nimevutiwa na nywele zako au jinsi ulivyo, na wewe ukakubali. Swala la ndoa leo halipo,
Lakini sasa mimi nina matumaini kwamba utakuja kunioa.
lakini matumaini yao yako ndani ya nafsi yako. Hatukubaliana mimi niwe kwamba tunaanza mahusiano haya ili tupate ndoa. Kama tumeingia katika mahusiano hayo, hatukujadili au hatukuahidiana ndoa, ikafika hatua tumeshindwana, tumeachana, wewe huwezi kunidai mimi fidia wala mimi siwezi kudai wewe fidia. Lakini kifungu cha 70 kinazungumzia promise ambayo ya kuoa, yani ahadi ya ndoa wanaita. Sasa mimi nimekufuata, nasema mimi nataka nikuoe, na tumeahidiana kwamba na wewe umeingia kwenye mahusiano ukitegemea kabisa Omari ndio mume wangu mtarajiwa, alafu tumekaa baadaye nikakufukuza au nikaachana na wewe. Sheria inasema kifungu kilichokitaja, ndani ya mwaka mmoja wewe una haki ya kwenda mahakamani kudai fidia kwamba kwa muda ambao nimekupotezea na ile ahadi ambayo niliahidi alafu sikuitimiza. Kwa hiyo baada ya hapo itategemeana na namna gani wewe utaishawishi mahakama, umepataje madhara kiasi gani, na madhara tunayozungumzia hapa ni madhara ya kisaikolojia. Kwa hiyo kutakuwa na wataalamu ambao wanaweza akasema labda binti kaingia kwenye mahusiano na yule mwanaume ndio alianza naye, nadhani watakuwa wamenielewa. Kwa hiyo anaweza akasema bana, labda mwanaume wangu atakayekuja na mimi nitegemea, atakayefanya hivyo ndo atakayeanza kuwa mimi maisha yote. Kwa hiyo mahakama itaenda kujaribu kuangalia madhara ambayo wewe umeyapata. Lakini pia inawezekana ukasema mimi kwenye mahusiano yangu tulivyoanza tu kumwahidi hivyo nilifukuzwa nyumbani, wazazi wangu waliniambia wanisomeshe tena, huyu mwanaume aliniahidi atanisomesha, hakunisomesha. Kwa hiyo hivi vitu vitaongeza hamasa kwa mahakama au ushawishi kwa mahakama kuweza kutoa sasa kusema kwa namna hii kweli ulimwahidi, sasa hivi umeenda umemwacha. Kwa hiyo umeenda kinyume na ahadi yako, na kwa mujibu wa kifungu kilichokitaja basi mahakama itaweza kutoa amri ya kusema huyu bwana kwa muda mliokaa ulipe fidia kiasi fulani. Lakini kinyume cha hapo itakuwa ngumu zaidi kuweza kufanya hiyo. Lakini kipindi cha mahusiano yetu ikatokea mimi kama mwanaume nimekupa zawadi wewe, lakini zawadi kipindi nakupa nilikwambia zawadi nakupa, lengo langu ni kuoe. Sika unaelewa vizuri mpaka hapo? Nakupa zawadi labda ya gari, simu, mali yoyote ile ambayo sema hii zawadi nakupa mpenzi wangu, nataka kwa lengo la kukuoa. Ndio tunaenda kifungu namba 71 cha sheria hiyo ya ndoa inachosema kama mimi au kama mwanaume katoa kitu au mmoja kati ya wachumba wametoa kitu kwa ahadi ya kuoana, alafu mmoja wao akavunja hiyo ahadi, tuseme akasema bana, mimi na wewe sitaki. Huyu ambaye alitoa zawadi yake, tunazungumzia giver, yule aliyetoa, ana haki ya kwenda mahakamani kushtaki kudai zawadi yake. Na hapa tunaona vizuri wasikilizaji, zawadi inayozungumziwa hapa ni ile ambayo uliitoa wewe mtoaji, unayempa naye anafahamu kwamba mimi zawadi napokea kwa ajili ya huyu mtu kunioa. Lakini kama hiyo haikuwekwa wazi, mmekaa kwenye mahusiano, leo mtu karudi na simu yake kakupa, siku ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kanunua gari kakupa, bila kusema mi gari nakupa kwa ajili ya kukuoa, hiyo hawezi akaenda akadai, hata kama baadaye mahusiano yakavunjika.